Mheshimiwa Bagwanji, alafu kabla Dr. Mollel atakuja Agnes Marwa, alafu Dr. Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru nimepata nafasi hii kwa kuzungumzia mambo yetu ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Rais wangu Magufuli kwa ilani yake ya CCM, anaboresha Tanzania yetu na maskini yetu. Jambo la kwanza, nampongeza vile vile mawaziri, nampongeza vile vile kamati yetu ya miundombinu, mwenyekiti. Sisi tunafanya kazi na kushikamana na wito ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutazungumzia mambo machache mazito. La kwanza, bandari. Bandari yetu Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wanasimamia uzuri kuanzia Dar es Salaam, Mtwara, Tanga na Zanzibar, kwa sababu kuanzia Tanga imepata sekta kutoka Uganda na wapi mambo ya mafuta, basi tutapata mapato mazaidi. Na vile vile Zanzibar tuboreshe bandari yetu, tunaomba ni muungano wetu, basi inahusu kuongeza kuboresha bandari yetu tupate kuongeza makontena zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, reli ya standard gauge. Nampongeza Mheshimiwa Rais vile vile na pamoja na waziri. Sisi mwenyewe tumeshuhudia Morogoro, lakini sisi kamati tumeanza kwenda mpaka kuanzia Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza kwa kusimamia standard gauge inafanywa kazi, na standard gauge hii italeta mapato kwa sababu tutasogea mpaka huko mbele Mwanza na nchi za jirani, tunaweza kupakia vifaa na kuleta matatizo yetu yote tutamalizana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza rais vile vile, nampongeza na rais na kamati. Yaani Mheshimiwa Magufuli amesimamia kuleta ndege 6, ina madhumuni yake na kuondosha maskini katika Tanzania yetu. Tunasimamia nchi yetu, tunasimamia wanyonge. Ameleta ndege 6 lakini inafanywa kazi moja kwa moja. Lakini naomba kuboresha, iende ndege China, iende India, kulete watalii, kuleta paka Zanzibar utalii, tukuboresha katika nchi yetu. Na Mungu amsaidie Mheshimiwa Rais Magufuli. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie, tulete mambo mengine ya meli pia na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasogea katika barabara. Barabara yetu vile vile inafanya kazi nzuri kuanzia Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Mwanza. Barabara hii tukiboresha na barabara hii sekta ya na kamati au mawaziri ikimpa mapato mazaidi, basi tutatia uchumi, kwa sababu inatoka Zanzibar au inatoka nchi nyingine, zile mzigo inafika mpaka nchi nyingine, basi tunaongezeka mapato katika nchi yetu na kupata kuondosha maskini wetu. Tunasema kuhusu posta na TTCL kuongeza kuboresha. Watu wa posta najua wanafanya juhudi sana kwa Tanzania, kwa sababu wale wafanya kazi, amezungumza mwenzangu, kwa hivyo tuongeze mshahara yao na kuboresha. Na vile vile TTCL mambo ya tandao, wananchi wanapenda kusikiliza matandao ya kuzungumza baina mimi na wenzangu, basi tuongeze nguvu TTCL apate kuongeza mambo yetu. La mwisho kabisa, Mheshimiwa, mimi napongeza serikali yangu, nampongeza rais wangu Magufuli, nampongeza rais wa Zanzibar. Tuwe pamoja, tuongeze mambo mbalimbali maendeleo ya nchi yetu na Tanzania. Hayo machache inanitosha kwa mimi, nampongeza nchi yetu na Tanzania yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Marwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii na mimi ya kuchangia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii adhimu na mimi ya kupata kuchangia siku ya leo, ukizingatia na mimi pia ni mwanakamati wa miundombinu. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake wa dhati wa kujali Watanzania, lakini pia kwa kujali wanyonge, Kwa kukubali kutoa trilioni 15 kwa kipindi cha miaka mitatu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Lakini kipekee nishukuru sana kamati yangu ya miundombinu ikiongozwa na mwenyekiti Kakoso na naibu wake ambaye sasa hivi ni meneja, kwa kufanya kazi nzuri sana ya kutuongoza na kutupitisha katika mambo mbalimbali vizuri kwa kushirikiana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli narudia tena kumshukuru Mheshimiwa Magufuli na kumpongeza sana sana. Kwa mtu kama mimi ambaye nimekuwa mbunge kipindi cha kwanza kwa kutokea moja kwa moja kule Nyancha wa Kenya, tena nilikuwa muuza dagaa, lakini sasa na mimi naweza kutunga sheria. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kumpongeza rais wetu. Anaonyesha ni jinsi gani anavyofanya kazi na kuwakwamua Watanzania. Na mimi sasa ni msomi kati ya wasomi na niko vizuri kwa sababu tulipoanza tu kamati alitutumia wanasheria wakatufundisha, wakatupika, tukaiva, tukawa vizuri na sasa tunaweza kutunga sheria. Nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Magufuli kwa mafanikio makubwa, tukianza na mafanikio upande wa barabara na madaraja. Kwa upande wa barabara, sasa Tanzania nzima barabara zinatengenezwa tena kwa kiwango cha lami, barabara ambazo zinapitika vizuri na zinasababisha au zinasaidia kuunganisha sehemu moja hadi nyingine hata kufikia vijijini. Kipindi cha nyuma kwetu kule Mara ilikuwa ukitoka Musoma kufika Dodoma ni lazima utumie zaidi ya siku 3. Lakini ukifika pale Singida kulikuwa kuna watu wanawaimbisha watu mtaji wa maskini. Sasa hivi naamini kuna barabara ya lami na hawawezi kufanya tena hayo matukio. Lakini kwa upande wa madaraja, kwa kweli serikali imefanya kazi nzuri sana, hata kama wale jirani zetu hawaoni, wanasema mwenye macho haambiwi tazama, basi Watanzania wapiga kula wanaona kwamba ni kazi kubwa sana imefanyika. Mfano ni kule kwetu mkoa wa Mara kuna lile daraja la Mto Mara ambalo linaunganisha Tarime na Serengeti. Kwa kweli ilikuwa ni sehemu ambayo sio nzuri na imeua sana watu, lakini pia ilikuwa ni sehemu ambayo ulikuwa huwezi kupita pale mpaka uzunguke. Kwa hiyo hata uchumi ulikuwa hauwezi kukua kutokana na kutumia muda mrefu barabarani kwa ajili ya kuzunguka kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ni barabara sasa hivi limeunganishwa kutokana na lile daraja na limetengenezwa na wazawa, tena wazawa wazalendo. Kwa hiyo tunawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, na haswa wale mnaofanya shughuli kama hizo, muwe mnakuwa wazalendo kama wale waliotengeneza daraja la Mto Mara, tutafika mbali sana. Lakini kipekee ni shukuru sana na kuipongeza kamati yangu tena ya miundombinu kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Tumeweza kuzunguka karibia mikoa yote ya Tanzania. Tulizunguka mwezi mzima tukiwa tunafanya kazi za kuangalia minara ya simu, tukiwa tunafanya kazi za kuangalia madaraja, tukiwa tunafanya kazi za kuangalia mabarabara na ubora wake, lakini tukiwa tunafanya kazi ya kuangalia viwanja vya ndege. Wakati tukiwa tunazunguka, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante.
wabunge wa Mheshimiwa Mwenyekiti, imekwisha.
Ndo manake unga mkono hoja.
Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Dr. Mollel, jiandae Kanal Masud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kusema ili taifa lolote liweze kuendelea linahitaji vitu viwili vya msingi. Taifa linahitaji uchumi shirikishi.
Kutoa gawio kama tulivyoona ambavyo waliweza kufanya kwa mwaka jana. Lakini pasipo kulipa haya madeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado itakuwa ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika viwanja vya ndege.
Naipongeza pia serikali na wapongeza kamati kwa jinsi ambavyo wametuletea ripoti inavyoonyesha ni kwa jinsi gani serikali inaendeleza na katika ujenzi huu wa uwanja wa ndege na hasa Terminal 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja huu utakapokamilika utaweza kwa siku watu zaidi ya 2000. Utaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili pia litasaidia kuleta watalii wengi na wageni wengi kutoka nje. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina ushauri pia kwa serikali kwa sababu pamoja na jitihada hizi nzuri, lakini suala la miundombinu na hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu kwa watu wenye ulemavu bado ni tatizo. Katika viwanja vyetu vya ndege hakuna lifti ambazo zinaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, na mara nyingi ukienda katika uwanja wa ndege hata ile lifti iliyopo kwa wakati mwingine unakuta kwamba haifanyi kazi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu, wagonjwa, bado inakuwa ni shida kuweza kufika katika viwanja vya ndege. Na wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba wanalazimika kuwabeba wengine. Sio kila mtu atapenda kushikwashikwa, kubebwa, kupandishwa kwenye ndege au wakati mwingine ule umbali. Kwa hiyo nawaomba sana serikali na hasa wizara husika kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweka hii miundombinu ili angalau basi na watu wenye ulemavu waweze kufurahia mazingira hayo. Nafurahi sana ukifika maeneo mengine, kwa mfano kama Dubai, unapotua tu kwenye uwanja tayari unakuta kwa mtu ambaye mwenye ulemavu miundombinu imekwisha andaliwa na mtu huyu, inakuwa ni rahisi kufika eneo ambalo anataka. Kwa hiyo nina ushauri serikali kuona kwamba ni kwa jinsi gani wataboresha miundombinu na hasa kwa watu hawa wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa miundombinu. Ninaipongeza sana serikali kwa ujenzi wa miundombinu ambayo tumeona sasa Tanzania yetu ni kwa jinsi gani tunaunganishwa na barabara ambazo zimejengwa. Na hizi barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitaweza kukuza uchumi, kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa maeneo mengi, kwa sababu wananchi hawa wataweza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusafirisha bidhaa zao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hii itawasaidia wao badala ya kuuza katika maeneo yale ambayo kwa namna moja au nyingine hawawezi kupata fedha ambazo wanatarajia wao, lakini wakitoka pale, na kwa sababu miundombinu tayari ipo kwa hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia sana wananchi kukuza uchumi wa mmoja mmoja, lakini pia na kuongeza pato kwa serikali yetu kwa sababu itapata kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hapo hapo kwenye barabara, ningeomba tu serikali, kwa sababu nimechunguza na kuona kwamba wamejitahidi kuweka alama za barabarani, na alama hizi kwa kuhakikisha kwamba hapa kuna watu wenye mahitaji maalum wanataka kuvuka. Tumeona sasa hivi zebra zinaheshimika sana, lakini maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambako kuna alama zinazowawezesha watu wenye ulemavu waweze kuvuka, bado ni tatizo, wa Tanzania hawaheshimu alama hizo. Na nimalizie tu kwa kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante.